Ni Jumatatu tulivu kabisa tarehe 5 mwezi wa 11 2018. Ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Dira. Gazeti Dira linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga Sports Club point, Simba Sports Club mabao. Ni timu za Simba na Yanga zikiwa zinatofautiana tu katika magoli, lakini pointi zikiwa zinalingana katika michezo ile ya ligi kuu, ambapo Yanga sasa imeweza kufikisha michezo 10 wakati Simba ikiwa na michezo 11, lakini timu zote zikiwa zinalingana pointi, isipokuwa Simba inazidi Yanga magoli ya kufunga na kufungwa. Habari nyingine katika gazeti nasema wasanii wazingatie maadili. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Dira Jumatatu. Habari nyingine nasema nyota aliyeweka rekodi. Nyota huyu aliyeweka rekodi na ni rekodi gani hiyo? Basi ni gazeti lako hili la Dira uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Nandy azungumzia The African Princess City Da. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Hilo ni gazeti la Dira. Gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema miaka mitatu ya JPM na mafanikio katika soka, hawa mstari wa mbele kuweka chumvi safari ya Stars AFCON. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kia na uletaji wa mageuzi makubwa katika sekta ya usafiri wa anga. Basi hilo ndio gazeti la Jamvi la Habari katika upande wa michezo likiwa limepambwa na habari kubwa kabisa inasema miaka mitatu ya JPM na mafanikio katika soka, hawa mstari wa mbele kuweka chumvi safari ya Stars AFCON, ambapo Taifa Stars inatarajiwa kwenda kuweka kambi huko nchini Afrika Kusini, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa amechagiza kwa kuongeza fedha kwa ajili ya kambi hiyo ili kuweza kuwatandika Lesotho katika mchezo huo na tuweze kujihakikisha kabisa nafasi ya kuweza kufuzu, ambapo mchezo wa mwisho tutakuja kumalizia na Uganda katika uwanja wetu wa nyumbani Tanzania. Gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe likiwa limepambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba yaanika bajeti ya kuiteka Afrika. Magori yakabidhiwa kazi ya kuhakikisha inaingia anga za Al Ahly TP Mazembe. Na maana Simba sasa wanataka kujilinganisha na vile vigogo vya Afrika ambao wana uwezo wa kutoa mahali popote na kufanya kitu chochote kile. Hivyo Simba nao wanataka kuingia katika anga hizo za kufanya mambo makubwa. Ni baada ya Crescentius Magori kuwa CEO wa kampuni ya Simba Sports Club Limited. Habari nyingine katika gazeti nasema Jenjaro Barnaba waacha simulizi Fiesta Muleba. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Magori aula Simba yatenga shilingi bilioni 6 ni kwa ajili ya kuendesha klabu hiyo katika upande wa Simba Sports Club pamoja na usajili. Simba yatenga shilingi bilioni 6 kwa ajili ya kujiendesha. Na habari nyingine katika gazeti inasema Yanga yabanwa, Azam FC ya paa. Ni Yanga ikibanwa na Ndandafc katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kutoka sare ya magoli 1-1, wakati Azamfc ikiitungua goli 1-0 timu ya Kagera Sugar katika uwanja wake wa nyumbani huko wilayani Misenyi huko Kagera, na Donald Ngoma akiwa akifunga goli pekee, lakini baadaye akalamba kadi nyekundu. Habari nyingine katika gazeti nasema Yoso Kikapu wa mkuu na kocha wa taifa. Na gazeti jingine gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa tunasema Klopp akubali striker Arsenal wembe mkali. Habari inayoongoza gazeti hili inasema Magori bosi Simba ikitumia mabilioni. Magori bosi Simba ikitumia mabilioni, safari mpya na Mo yaanza, yaanika vyanzo vya mapato. Basi kuweza kuvifahamu vyanzo vyote vya mapato katika klabu ya Simba, nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kufahamu kwa undani kabisa kwa siku ya leo tarehe 5 mwezi wa 11 2018. Tutaweza kufahamu vyanzo hivyo vya mapato ndani ya gazeti hili la Nipashe. Na habari nyingine katika gazeti nasema watatu wa kuisaidia Arsenal Januari. Watatu wa kuisaidia Arsenal Januari. Basi kuweza kuwafahamu, nunua gazeti lako hili la Nipashe leo Jumatatu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ngoma aituliza Azam kileleni, ni baada ya kuifungia goli pekee na kuweza kuiacha ikiwa kuwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, japokuwa kidogo ametangulia kwa mechi mbele, lakini Azam msimu huu wanaonekana wako vizuri na wamedhamiria kabisa kurudisha heshima yao ya kuchukua ubingwa. Gazeti jingine ni gazeti Raia Mwema Jumatatu likipambwa na habari kubwa inasema viongozi wapya Simba wajiepushe na dili. Viongozi wapya Simba wajiepushe na dili. Ikikumbuka tu kuwa kuna baadhi ya viongozi hadi sasa wako ndani, ni kutokana na madili watakuwa wakicheza ndani ya klabu hiyo ya Simba. Hivyo gazeti linasema kuwa viongozi wapya wajiepushe na dili. Habari nyingine katika gazeti hili linasema tafsiri ya wimbo Bia wa Madilu System huko ndani ya gazeti hili la Raia Mwema Jumatatu tarehe 5 mwezi wa 11 2018. Kumbuka tu kuwa wale wakongwe wanaweza kuwa wanafahamu nyimbo mbalimbali za Madilu System. Hivyo wimbo huo wa Bia upo ndani ya gazeti hili ukiwa umetafsiriwa vyema kabisa. Kwa hiyo kwa wapenda burudani na nyimbo za kina Madilu System za enzi hizo, basi watazipata ndani ya gazeti hili ambapo tutatoa tafsiri ya wimbo wa Bia wa Madilu System. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea, Simba sasa rasmi kidijitali. Magori mtendaji mkuu, kwa maana kuwa ndio CEO wa timu ya Simba ama kwa upande wa kampuni ya Simba Sports Club Limited. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Simba Sports Club kuanza na Le Messager Ngozi Kafu, ni timu kutoka huko Burundi. Le Messager Ngozi ya huku Burundi ndio itakayoanza kucheza na timu ya Simba Sports Club katika michuano ile ya CAF Champions League. Ni timu ambayo imepanda ligi kuu mwaka 2005, hivyo bado ni changa barani Afrika. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Ngoma atupia Azam FC. Ngoma atupia Azam FC alimwa kadi nyekundu. Huyo ni Donald Ngoma ambaye alisajiliwa kutoka katika klabu ya Yanga kuelekea kule kunako timu ya Azam FC, alitupia goli pekee na baadaye kulimwa kadi nyekundu. Habari kamili katika ukurasa basi tukiachana na habari hiyo, habari nyingine katika gazeti nasema Rooney ajiandalia pambano la kuiaga England. Habari kamili katika ukurasa wa 18. Gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema miaka mitatu ya JPM. Kuna mabadiliko michezoni. Kuna mabadiliko michezoni. Meya asema bila Magufuli Nyamagana ungeuzwa. Kulikuwa pana mchakato wa kuweza kuuza uwanja wa Nyamagana, lakini sasa umeweza kurekebishwa vizuri, japo bado majukwaa hayajakamilika, lakini mambo si mambo. Uwanja huo umeweza kuwekewa nyasi bandia na unachezewa na timu za ligi kuu hususan Alliance FC wakiwa wanatumia uwanja huo wa Nyamagana. Uwanja huu ulitakiwa kuuzwa na kujengwa hoteli katika eneo hilo la uwanja. Habari nyingine katika gazeti nasema Ngoma apiga Kagera alambwa red card. Habari kamili katika ukurasa wa 39 ndani ya gazeti la Uhuru kweli daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba kuwavaa Warundi, Magori awa bosi mpya. Habari kamili katika ukurasa wa 39 ndani ya gazeti la Uhuru kweli daima Jumatatu tarehe 5 mwezi wa 11 2018. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa kabisa nasema Yanga yatulizwa, yaambulia sare ya 1-1 na Ndanda Taifa, yashindwa kuingoa Simba nafasi ya pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema baada ya mkutano mkuu bilioni 6.3 Simba kutikisa Afrika. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema PSG wababe Ufaransa waliogeuzwa mdebwedo UEFA. Na habari nyingine katika gazeti nasema Anayeziba pengo la Hazard analipwa bilioni 780. Na habari nyingine katika gazeti nasema Emery ambaye ni kocha mkuu wa timu ya Arsenal anasema tutawasukumia ndani mwanzo mwisho. Upande wa mwisho gazeti hili la Bingwa wenyewe unapambwa na habari kubwa nasema ang'oke, wachambuzi wafichua madudu ya Perez, wanataka naye atimke Madrid. Na habari nyingine katika gazeti nasema Emery asema tutawasukumia ndani mwanzo mwisho. Huyo ni Unai Emery. Na habari nyingine katika gazeti nasema huyo Henry kibarua kimemshinda au. Habari nyingine katika gazeti nasema Harden arejea kwa kishindo NBA. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Na anayeziba pengo la Hazard analipwa bilioni 780, sio mchezo. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Ni pesa nyingi sana hizo, bilioni 780. Na gazeti jingine, gazeti Champion lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Samatta noma ajenga bonge la msikiti Bongo. Ajenga bonge la msikiti Bongo. Msikiti huo unaonekana pichani hapa jinsi ulivyo. Kuna vyoo 15, sehemu ya kuoshea maiti na mwaga mamilioni ya fedha. Huyo ni Mbwana Samatta akiwa anatoa sadaka yake hiyo kwa kujenga msikiti. Na bado hata huko Ulaya anafanya vizuri kabisa hadi sasa. Yanga ndio kama mlivyosikia. Na hapa kukiwa na msimamo wa ligi hiyo ya ligi kuu Tanzania bara, akiongoza Azam, akifuata Simba, halafu akifuatia tena Yanga katika nafasi ya tatu akiwa amecheza michezo 10, ikiwa imebakiza mchezo wake mmoja katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sasa aanze kutoka kwenda mikoani. Habari nyingine katika gazeti nasema Man City Chelsea zashinda England, Magori bosi mpya Simba Sports Club. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba Sports Club watenga mabilioni kuizima Yanga, milioni 750 kutengwa kwa usajili. Milioni 750 kutengwa kwa ajili ya usajili tu. Mapro Africa wajileta wenyewe. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kaduguda atolewa ukumbini na polisi katika uchaguzi mkuu wa Simba uliokuwa unafanyika katika uwanja wa Nyerere hapo Jumapili tarehe 4 mwezi wa 11 2018, na Kaduguda aliweza kutolewa nje na polisi. Basi gazeti hili la Championi Jumatatu ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Ili kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.